Mambo vipi? Uko poa? Mtaani bwana wananiuliza kati ya Ronaldo na Dobi nani anapiga pass? Majibu nawapa hapa hapa kupitia Bongo5 Sports kwamba habari zote za kimichezo unazipata kupitia hapa Bongo5 Sport bwana. Hii ni Bongo5 na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi wa mawe. Nipo na mtaalamu kabisa hapa Hamza Fumo, Baba Asa.
Naam, naam, naam.
Uko poa?
Bwana, uko poa kaka mimi fresh, uko poa?
Mambo anasemaje? Naona umetulia kabisa bwana.
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Siku nyingine tena tunakutana hapa Jumanne.
Ndiyo.
Tunapiga stori za kimichezo.
Weekend nyingine tunasema siku nyingine tena ya ligi kuu soka Tanzania bara inawadia, kwa maana Young Africans kesho bwana akitarajia kumpokea KMC wana Kino Boys ya watoto wa Kinondoni.
Yeah, kabisa kabisa. Mm. Yeah, Young Africans anaenda kukutana na KMC ambayo mchezo uliopita KMC ilikubali kipigo, ilikubali kutoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Namungo. Kwa hiyo Young Africans dhidi ya KMC, wote hawa ni vijana ambao wanapatikana Dar es Salaam, lakini kwa maana ya ukubwa Young Africans ni timu kubwa sana kiasi kwamba unaweza ukaipa asilimia kubwa kwamba inaweza ikaondoka na ushindi bila kupepesa macho mbele ya vijana hawa KMC.
Ndiyo, mimi nafikiri kwamba KMC amefanya usajili mzuri, lakini michezo miwili ya awali anaanzia akiwa kwa maana ugenini. Katika mchezo wa kwanza ambayo unaona alicheza kule Lindi, Ruangwa, nyumbani kwa Namungo akapata sare, lakini alicheza mchezo mzuri sana kwa maana mchezo wa kuvutia. Lakini nikiangalia mchezo anaenda kucheza na Young Africans ambayo imewaka. Unajua hofu yangu Yanga ashapata mechi fitness nyingi, kwa maana timu kucheza kule katika ngao ya jamii, amecheza michezo kadhaa na ameweza kufanya vizuri. Utaangalia pia katika michezo ya kirafiki aliyocheza kwa maana na Kaizer, amegain momentum. Lakini katika mchezo wa kwanza sikumbuki ni lini, kwa maana ya timu hizi kubwa, kwa maana ya Young Africans, Simba, wanaweza kupoteza katika mchezo wa kwanza. Inakuwa ni ngumu sana kwa sababu mchezo wa kwanza unakuwa unatoa direction au ile vision ya klabu katika msimu husika. Utaangalia performance ya timu ya Yanga kuanzia kwenye defense, kiungo mpaka kuja mbele, wamekuwa wanafanya vizuri sana hata katika michezo ya kimataifa. Lakini nafikiri katika eneo la mbele kidogo ndo wamekuwa wana shida, na hata utaweza kuona kwa maana hata katika tetesi hizi unaweza kusikia kwamba nani anatakiwa aongezwe, lakini washabiki wenyewe wamekuwa hawajalizishwa na form au performance ya washambuliaji wao. Lakini katika ligi kuu unajua namna gani ambavyo vilabu vikubwa vinajua kucheza michezo hii. Kwa hiyo KMC naona ana wakati mgumu zaidi kuelekea katika mchezo huu wa kesho. Anatakiwa mwalimu kwa maana Abdul aweze kuangalia namna gani ya kucheza na Yanga, awaheshimu, discipline ya mchezo katika mchezo huu nadhani inatakiwa iwe ya hali ya juu sana, kwa sababu kosa moja timu hizi zinaweza zikakuadhibu. Hamza Fumo, KMC bwana, katika mchezo uliopita nimejaribu kuangalia, lakini nafasi ya ushambuliaji kwa namna ambavyo wamecheza, wanamtegemea Sadala Lipagile ambaye ni anacheza kama center forward, lakini pia anaweza kucheza kama beki wa kati.
Yep.
Nimeona ana struggle zaidi akicheza pale kama striker, naona kwa sababu msimu uliopita muda mrefu alikuwa anacheza kama beki wa kati, kidogo inakuwa inamuia ugumu. KMC walicheza mpira mzuri, lakini kama wangekuwa na striker kwa maana hatari, wangeweza kupata ushindi wa magoli mengi sana dhidi ya Namungo. Walikosa sana nafasi.
Yeah, KMC anaenda kukutana na Young Africans, mchezo ambao utakuwa mzuri kwa maana hizi timu zinajuana na ni timu zote zinazokaa Dar es Salaam kama nilivyosema hapo awali, ingawaje kwa maana ya kikosi KMC na Young Africans, Young Africans wako bora zaidi kwa maana kikosi, wana wachezaji wazuri, usajili mzuri. Unaweza ukaangalia maingizo mapya ambayo Young Africans wameyafanya wakina Max Nzengeli. Hakika usajili wao ni mzuri na umezaa matunda kwa sababu unaenda kukutana na Young Africans ambayo katika mchezo wa ngao ya jamii imeifunga Azam FC, mshindi wa tatu ambaye anashika nafasi ya tatu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliopita. Unaenda kukutana na Young Africans ambaye ameingia fainali ya kombe la kwenye ngao ya jamii ambaye amecheza na Simba ambaye naye ni bora. Kwa hiyo unaona kwa kiasi gani KMC anaenda kukutana na timu ambayo ni ngumu kwa upande wake, lakini pia katika safu ya Young Africans kwenye hasa eneo la katikati liko imara zaidi. Ukiangalia namna wanavyocheza wachezaji wao pale kati na wakina Aucho na Na namna ukiangalia nyuma huku compact ilivyokuwa imara zaidi kwa maana ya defender wa Young Africans, so watu ambao wanaruhusu magoli katika mchezo uliopita wa kombe la ligi ya mabingwa Afrika, umeona ni kwa kiasi gani wale waliocheza na Young Africans sasa walivyopata shida kupasua nafasi ile ya defender na kufika golini kwa Diarra. Lakini pia unaona Young Africans katika ngao ya jamii katika michezo yake yote miwili iliweza kuto kuruhusu goli hata moja katika dakika 90 katika dhidi ya Azam FC, lakini dakika 90 dhidi ya Simba. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani Young Africans ina ukuta imara na pia katikati wako vizuri, ingawaje wasiwasi wangu mimi upo zaidi katika safu ya ushambuliaji ya Young Africans, kwa maana kwamba tumezoea Fiston Kalala Mayele ilikuwa akipata nafasi ndogo basi anaitumia vizuri hiyo nafasi na inaleta matunda. Mara nyingi Mayele amekuwa akiisaidia Young Africans hata kwa juhudi zake binafsi, amekuwa akiwapunguza wachezaji anapokuwa na mpira na matokeo yake kutengeneza nafasi ya goli ama kutoa assist kwa maana mfungaji kwa watu wengine kufunga. Lakini kitu kama hiko tunaona kimemiss kidogo kwa Young Africans hivi sasa, na ndio maana ina struggle hasa kwenye kupata magoli. Unawezaje kujua kwamba ina struggle? Unaweza ukaijua tu kwamba ina struggle ukiangalia michezo iliyopita, lakini pia ukiangalia hata mchezo wa juzi Young Africans walipata nafasi nyingi sana dhidi ya Asas. Kwa nafasi walizozipata Young Africans, kama angekuwa Mayele pengine tungesema Young Africans wana goli walistahili 5, umeshuka kabisa 4.
Sio chini ya goli 5.
Umeona lakini kutokana na Mayele ni Mayele na hawa kina Mzize ni wao ni watu tofauti sana.
Kifanyike nini sasa? Kifanyike nini? Manake nafasi zinapatikana na mechi zinazidi kuendelea. Manake utakuja kuna mechi nyingine Hamza, unakutana na giant mwenzako.
Yeah, ni kweli Young Africans wapo katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na malengo yao ni kuhakikisha wanafika basi hatua ya makundi, ndio moja ya lengo lao mama, na hivyo kuna fununu tetesi tetesi kwamba Young Africans wanahitaji wako mezani kuongeza safu ya ushambuliaji, kwa maana wanamwangalia Simon Msuva, na ni habari njema kwa mashabiki wa Young Africans na wanachama wa Young Africans kama hilo litatimia kweli, kwa sababu Msuva licha ya kuwa Young Africans ni nyumbani, lakini Msuva ni brand kubwa sana kwa hivi sasa. Huwezi hela ambayo utaiweka kwa Msuva pengine amna ungeweza kuwasajili hata wachezaji watatu kwa nafasi yake na kwa uwezo wake ungewasajili wachezaji watatu, hela ambazo unaweza kumchukua Msuva. Lakini pia Young Africans, hilo nitaliweka kwako, tutalijadili. Lakini pia Young Africans wamehusishwa na George Mpole ambaye amekuwa aliwahi kuwa ligi kuu soka Tanzania bara, baadaye akatimkia FC Lupopo.
Top scorer lazima umpe heshima yake.
Yeah.
Sio alitimka tu kwamba labda alikuwa mfungaji, ni top scorer wa ligi.
Akawa top scorer wa ligi, alimzidi Fiston Mayele. Nakumbuka wakati ule maneno yalikuwa mengi sana, lakini mwisho wa siku akawa top scorer wa ligi na akapata nafasi ya kwenda DRC, na hivi Young Africans pia wanahusishwa na George Mpole kwa maana kwamba kwa hawa wachezaji Lilepo naye pia anahusishwa hivyo, mchezaji huyu kutoka ambaye anacheza pale ligi ya Sudan.
Na MAKABI Lilepo
Kwa mtazamo wako unaweza ukawaona ni wachezaji wanatofautiana, ni kariba tofauti tofauti, huwezi kumlinganisha Simon Msuva na George Mpole, ni watu tofauti. Kwanza Msuva ana uzoefu mkubwa sana na ligi kuu soka Tanzania bara. Mara mwisho Msuva anaondoka Young Africans akiwa top scorer, ana magoli 16, akachukua kiatu cha dhahabu, na nakumbuka nilikuwepo Mlimani City mara ya mwisho Msuva anakabidhiwa kiatu cha dhahabu, bahatika kupata naye picha pale kabla ya kutehe.
ipo pale, imekaa pale, umeipin pale.
Yeah, nimeipin pale kwenye Instagram yangu umeona, na amefanya makubwa sana wakati ule akiwa na Young Africans.
Yeah.
Kwa hiyo akirudi Young Africans, licha tu kwamba anarudi nyumbani, lakini pia anaujua mpira wa Young Africans, anaujua mpira wa ligi kuu na ana uzoefu mkubwa, kwa maana ameenda kucheza klabu kubwa tofauti tofauti barani Afrika. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu kama litakuwa hilo lime deal done, basi litakuwa ni jambo zuri na itakuwa ni furaha kwa wananchi. Labda kwa mtazamo wako wewe unatazamaje sajili hizi ambazo zinahusishwa na Young Africans?
Ndiyo, Hamza Fumo, kabla kwanza kwenda kwenye sajili hizo, kwanza nilitaka nitoe tathmini yangu fupi kuelekea katika mchezo wa kesho. Umezungumza kitu kizuri sana kuhusiana na defensing ya Yanga. Tathmini katika mchezo wa kesho ambao Young Africans dhidi ya KMC.
Tactically nikitazama mchezo huu naona kabisa nikiugaa katika asilimia tuseme 100, KMC ana asilimia 20 ya kushinda mchezo, 80 kwa Young Africans, ambazo hizo 20 nilizompa KMC ni za kimichezo, kwa maana katika mchezo kitu chochote ambacho kinaweza kikatokea, lakini tukiwa wawazi, tukiwa wa kweli, ukitazama Young Africans katika mechi za kimashindano msimu huu, tuanzie ngao ya jamii, utaweza kuona hajaruhusu goli kama ambavyo ulisema.
Acha masiara.
Kwa hiyo utaona timu ambayo kwanza haijaruhusu goli katika michezo yake yote iliyocheza, maanake kwanza ukitazama pia na performance ya KMC dhidi ya Namungo, unaona wali struggle sana katika kuhakikisha wanafunga. Kwa kama unapata nafasi labda 7 ukatumia moja, unapoenda kukutana na timu ambayo una uhakika wa kupata hata nusu nafasi, maana yake automatically mchezo wako unakuwa mgumu. Lakini pili ni quality za wachezaji ambao unaweza kuona wanaingia taratibu kwenye kikosi. Mtu kama Pacome, namna ambavyo alicheza kwa dakika chache katika mchezo dhidi ya Asas, unaona kwamba ni mtu wa namna gani. Lakini angalia fomu ambayo yupo nayo Stephane Aziz Ki, amerudi, anafunga, anapiga pasi, anasaidia. Lakini angalia mafulbeki wote kwa maana wa kushoto wa kulia wa Young Africans wamekuwa katika performance bora sana. Kwa hiyo nikitazama katika mchezo wa kesho ni kama nikiugawa kwenye asilimia, Young Africans ana asilimia 80 ya kushinda mchezo. Lakini kama timu kubwa ambayo siku zote inakuanza ligi katika mchezo wa kwanza lazima inataka ishinde ule mchezo kuhakikisha kwamba kuweka mambo sawa, tuseme kisaikolojia, kwa maana ya klabu katika benchi la ufundi pamoja na uongozi na mashabiki wao kiujumla. Sijui kama wewe kwa mtazamo wako namna ambavyo ukimwangalia Makabi Lilepo, umemtazama akiwa na Al Hilal, kitu gani ambacho unaona anaweza akakiongeza kama kweli atafanikiwa kujiunga na Young Africans ya sasa hivi ambao unaona?
Kama nilivyosema tu hapo awali, kwa maana kwamba ya nafasi za nafasi ya mbele pale kwa Young Africans, tangu aondoke Fiston Mayele, kunaonekana kwamba kunahitaji mtu wa aina ya Mayele, kwa maana waliopo wana uwezo mzuri, lakini huwezi kuwalinganisha na Mayele. Mayele inabaki kwa Mayele.
Mtazamaji wa Bongo5 Sports bwana, tupo hapa tunaendelea kujadili mengi ya kimichezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Niko na mtaalamu Hamza Fumo. Young Africans bwana anaanza ligi kesho rasmi, lakini ligi kuu kiujumla ilishaanza tangu wiki hii. Michezo mingi, klabu nyingine zimecheza michezo miwili. Msemaji bwana Ali Shaban Kamwe akisema bwana, akijinasibu kwamba ligi kuu sasa ndo inaanza rasmi. Kauli yake hiyo unaelewaje? Yanga ndo anaanza ligi, kwa maana sasa ndo ligi inaanza rasmi.
Ni kawaida kwa timu hizi za Kariakoo, kwa maana ya Simba na Young Africans, kwa wasemaji wao kila mmoja kujinasibu na kuibeba timu kwa maana ya kuizungumzia kwa mambo mema na mazuri, na hizo tambo ni jambo la kawaida ambalo mimi siwezi kushangaa hata mara moja. Young Africans kupitia afisa habari Ally Kamwe, kijana kabisa huko, kusema kwamba ligi ndio inaanza, kwa sababu Young Africans mpaka hivi sasa hajacheza mchezo hata mmoja wa ligi kuu, na mchezo na KMC hapo kesho ndio mchezo wake wa kwanza, kwa maana kwamba hiyo inawezekana akasema hivyo, lakini kwa tafsiri yangu mimi nitasema ni kwa upande wa Young Africans kwamba ndio ligi kwake ndio inaanza, lakini sio kwa maana ya ligi kama ligi, kwa sababu ligi ilishaanza na Simba Sports Club tayari ameshacheza michezo miwili, na katika michezo yake miwili nyumbani na ugenini, na mchezo wake wa mwisho ilikuwa ni dhidi ya Dodoma Jiji. Tumeshuhudia mabao ya mapema kabisa ya Jambaleke, lakini tumeshuhudia goli la Moses Phiri na tayari katika mchezo uliopita pia alibahatika kushinda, na hivyo ana pointi 6 kibindoni. Kwa hiyo ligi ilishaanza kitambo, kwa maana Young Africans labda kwa upande wake ndio naweza kusema.
Umeionaje lakini kwa namna ambavyo mechi kadhaa ambazo umebahatika kuziona, kwa maana zile za kina Namungo na KMC, Simba Sports zile ya Dodoma Jiji, ile ya yule Tabora United pamoja na Azam wamecheza 7, Young Africans hii anapoenda kucheza, umeonaje kiujumla taswira, umepata taswira gani msimu huu utakuwaje?
Msimu huu actually ni msimu kwa sisi watazamaji tunafuatilia mchezo wa mpira wa miguu, utakuwa ni msimu mzuri sana kwetu, kwa maana kwamba kila timu imejipanga na imefanya usajili wa kutosha. Kila timu imejiimarisha, lakini utakuwa ni msimu mbaya sana kwa baadhi ya makocha, na pengine huenda tukasikia Christmas ya baadhi ya makocha wakaachika hapa wasiwepo, kwa sababu Azam FC ameanza vizuri kwenye ligi, lakini ameanza vizuri na timu gani?
Krismasi.
Hapo ndo unaweza ukapata kujua kwamba Azam FC wameanza vizuri, lakini wameanza na timu gani? Kwa sababu Azam ilianza vizuri kwenye ligi Na timu waliocheza nayo sio Azam ambayo imecheza mchezo wa Ngao ya Jamii. Ukiangalia Azam ambayo imecheza mchezo wa Ngao ya Jamii, ukiangalia Azam iliyocheza kombe la shirikisho, unapata kigugumizi kwamba uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na Azam FC, lakini matokeo yamekuwa mabovu kwa upande wao. Lakini kwa sababu ya mchezo wa ligi wamefanya vizuri, ndio unajiuliza je, mchezo huu mzuri wa Azam FC wamecheza na nani? Unakuja kuangalia kwamba wamecheza dhidi ya timu ambayo imepanda daraja. Kwa maana timu iliyopanda daraja alafu hapo hapo imeingia katika mchezo ikiwa na wachezaji 8, kwa sababu tu ya kanuni na sheria ambazo ziliwabana, na hivyo wakaingia wachezaji 8, na hata hivyo hawakumaliza mchezo na Azam FC akaondoka na magoli hayo 4. Kwa hiyo unaweza ukasema yes, Azam wameanza vizuri, lakini kaanza na nani? Kwa hiyo unaweza ukapata ukajiuliza na ukaona kwamba kuna baadhi ya makocha katika timu hizi kubwa huenda wasifike Christmas. Na tumeshuhudia pia Simba Sports Club pamoja na ushindi mzuri wanaoendelea kuupata, lakini baadhi ya mashabiki na wanachama ambao tumebahatika kuzungumza nao mara kadhaa wanaonekana kutokufurahishwa na aina ya mchezo ambao unapigwa na boli haitembei.
Boli haitembei kabisa.
Simba wamezoea katika misimu michache iliyopita walikuwa na mpira wanaita mpira biriani, lakini kadri misimu inavyozidi kwenda na lile mpira biriani linapotea. Ukiangalia kocha Robertinho amekuja, mpira biriani linapotea. Ukiangalia kabla Robertinho aliyetoka nyuma yake, mpira biriani pia lilikuwa linapotea. Ni kama mpira biriani linapotea na linawaaga, lakini ukiangalia kikosi cha Simba upati wasiwasi kwamba labda sababu ya mpira biriani kupotea labda timu yetu sio nzuri. Hapana, timu ya Simba nzuri, usajili mzuri, wachezaji wazuri, kila mchezaji utakayemgusa mzuri. Ukianzia nyuma kwa maana ya golikipa Ali Salum ni golikipa mzuri, golikipa ambaye ameweza kucheza mikwaju ya penalti dhidi ya timu kubwa kama Young Africans. Ni golikipa mzuri, golikipa ambaye amecheza dakika 90 dhidi ya Wydad mpaka anaingia hatua ya matuta. Ni golikipa mzuri kwa maana kwamba ukiangalia nyuma pale unamuona Chemaloni ni usajili mpya, lakini ni mchezaji mzuri. Ukiangalia unamkuta hapo Kennedy ni mchezaji mzuri licha ya kuwa hapati nafasi ya kutosha kutokana na Inonga, na hivyo kutokana kama endapo Inonga atarudi basi huenda Kennedy tunaweza tukaacha kumuona. Lakini pia ukiangalia pembeni Shomari Kapombe kulia na kushoto, huku ukiangalia Shabalala bado wapo fiti na wanakupa kile ambacho unakitarajia kutoka kwao. Hata ukiangalia mbele ukimwangalia Onana katikati, ukimwangalia Ngoma, usajili mpya, unaona kabisa ni timu nzima naweza nikaitaja, lakini kila mchezaji utakayemtaja hapo unaona kabisa anakupa kitu kizuri. Na Miquissone karudi, Chama yupo. Hawa ni wachezaji ambao waliipa nafasi kubwa sana Simba katika pira biriani, na kurejea kwao pia wanakufanya kwamba kwa nini pira biriani halionekani wakati wachezaji hata wale ambao waliondoka wakati huo ndio pira biriani kweli kweli wamerejea na wapo ndani ya kikosi. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki na wanachama wanaonekana kama kutokufurahia licha ya kwamba wanapata matokeo, na hivyo wakati mwingine unasema kweli Christmas inaweza ikawa mbali sana.
So Christmas maana kuna 9 Desemba kabla ya Christmas hapo.
Umeona kwa vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa upande wangu naweza nikasema hivyo.
Bwana, mimi nikushukuru sana Hamza Fumo, umemaliza kabisa bwana. Mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, huyo ni Hamza Fumo ambaye amezungumza mambo mengi sana ya kimichezo, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unatarajiwa kupigwa katika siku ya kesho kati ya Young Africans dhidi ya KMC katika dimba la Chamazi pale. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa. Hii ilikuwa ni B5 Sports. Nyuma ya kamera yupo Samir Kaka ambaye amekupigia picha hizi kukufikia pale popote pale ulipo. Mpaka wakati mwingine, muito obrigado.